Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kumekucha Afrika.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka mjini Washington DC. Karibu katika matangazo ya Kumekucha Afrika. Bila shaka hujambo msikilizaji, popote pale unapotusikiliza. Jina langu ni Idi Ligongo.
Na mimi naitwa Patrick Nduwimana. Tunakukaribisha katika matangazo yetu ya Kumekucha Afrika leo Jumatatu tarehe 8 Machi mwaka 2021. Tunasikika kupitia redio zetu shirika katika eneo zima la Afrika Mashariki pamoja na Maziwa Makuu. Tunasikika pia kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com.
Ndani ya dakika hizi 30 utasikiliza habari na ripoti mbalimbali. Baadhi ya yale ambayo utakayosikia ni wananchi wa Kisangani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walalamikia usalama kudorora.
Hii mambo ya insécurité ku town ya Kisangani, baba journaliste, inaanja ogopesha sana.
Na leo tutakuletea makala ya jamii na maendeleo, ambapo tutaangazia masuala yaliyojadiliwa na Kanisa Katoliki nchini Kenya kuhusu ufisadi. Tatizo ni nini?
Nadhani vita dhidi ya ufisadi kuna mapengo, kana kwamba mahakama inachukua muda mrefu kuwafunga wale washtakiwa.
Lakini kabla ya kupata ripoti hizi na nyingine kutoka kwa waandishi wetu, unasomewa kwanza habari za dunia na Patrick Nduwimana.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameomba ghasia zipunguzwe nchini Afghanistan kwa kipindi cha siku 90 na kuwepo juhudi mpya za kusaka amani zinazosimamiwa na Umoja wa Mataifa, huku akionya kwamba Marekani inaweza kuondoa wanajeshi wake wote baada ya tarehe mosi Mei, kwa mujibu wa barua aliyomwandikia rais wa Afghanistan Ashraf Ghani, na vyombo kadhaa vya habari jana vimeripoti kuhusu barua hiyo. Barua hiyo ya waziri Blinken ilichapishwa kwanza na chombo cha habari cha Afghanistan Tolo News na baadaye kuthibitishwa na gazeti la New York Times. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani amekataa kuthibitisha kuhusu ukweli wa barua hiyo, lakini alisema Marekani haijafanya maamuzi yoyote juu ya wanajeshi wake nchini Afghanistan baada ya tarehe mosi Mei, akiongeza kuwa njia zote ziko mezani. Mfululizo wa milipuko mikubwa katika kambi moja ya jeshi iliyoua watu 15 nchini Equatorial Guinea jana ni matokeo ya uzembe unaohusiana na matumizi ya baruti. Rais wa nchi hiyo Teodoro Obiang Nguema amesema watu wengine 500 walijeruhiwa katika milipuko ambayo iliutikisa mji wa Bata. Katika taarifa iliyotolewa kupitia televisheni ya taifa, Rais Obiang ameomba msaada wa kimataifa katika juhudi za kukabiliana na janga hilo, akiongeza kuwa anawaunga mkono kwa dhati watu wote walioathirika. Kituo cha televisheni cha TVGE kimeonyesha timu za waokoaji wakiwatoa watu chini ya vifusi. Baadhi yao walibebwa wakiwa wamefungwa na shuka. Awali afisa wa afya aliiambia TVGE kwamba watu 20 ndio walifariki. Magari yalibeba manusura wakiwemo watoto na kuwapeleka kwenye hospitali ya kieneo. Televisheni hiyo imewataka watu kutoa damu na kusema kwamba hospitali katika taifa hilo la Afrika ya Kati zimejaa. Milipuko hiyo inatokea wakati Equatorial Guinea, taifa linalozalisha mafuta, linakabiliwa na mizozo miwili ya kiuchumi kwa sababu ya janga la virusi vya korona na kuporomoka kwa bei ya mafuta ambayo yanachangia karibu robo tatu ya mapato ya serikali. Wizara ya elimu ya Senegal imesema kwamba shule nchini humo zitafungwa mpaka Machi 15 kutokana na maandamano ya ghasia kwa siku kadhaa ambayo yamesimamisha shughuli za mji mkuu Dakar. Maandamano hayo yanatarajiwa kuendelea wiki ijayo. Idi Ligongo anasoma ripoti ya shirika la habari la Reuters.
Takribani watu watano wameuawa katika maandamano yaliyosababishwa na kukamatwa siku ya Jumatano kwa Ousmane Sonko ambaye ni kiongozi mashuhuri wa upinzani nchini Senegal. Ni hali mbaya ya ghasia za kisiasa ambazo hazijawahi kutokea kwa miaka mingi katika taifa la Afrika Magharibi ambalo linaonekana kuwa tulivu zaidi. Sonko ambaye ana wafuasi wengi vijana alikamatwa baada ya binti mmoja ambaye ni mfanyakazi wa duka la ususi kueleza kuwa alibakwa na Sonko Mwanasiasa huyo amepinga vikali madai hayo na kueleza kuwa ni njama za kisiasa. Wapinzani wa rais wa nchi hiyo Macky Sall wameitisha maandamano leo hii. Wizara ya elimu imewataka wanafunzi na wazazi kufuatilia kwa karibu hali inavyokwenda na kujiepusha na hatari zinazoweza kusababishwa na maandamano. Nyingi za Dakar zilikumbwa na ghasia nyingi wakati polisi walipopambana na maelfu ya waandamanaji. Maduka mengi, vituo vya mafuta na mabenki yalifungwa.
Asante Ligongo kwa taarifa yako hiyo. Chama tawala nchini Ivory Coast kimeshinda asilimia 58 ya viti katika uchaguzi wa bunge, matokeo yameonyesha jana, na hivyo kuimarisha nguvu ya Rais Alassane Ouattara kuendelea na ajenda yake ya kisiasa. Washirika wa Ouattara walikabiliwa na changamoto kutoka vyama vya upinzani vinavyoongozwa na watangulizi wake wawili Henri Konan Bedie na Laurent Gbagbo, lakini vyama hivyo vilishindwa kuwa na changamoto kubwa. Chama cha Ouattara cha RHDP kimejinyakulia viti 147 kwa jumla ya viti 255. Uchaguzi huo umefanyika miezi michache baada ya Ouattara kushinda muhula watatu katika uchaguzi uliogubikwa na ghasia ambazo ziliua watu 85, ghasia mbaya kuwahi kutokea katika taifa hilo tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 2010 na 2011. Ouattara hivi sasa analenga kuendelea na ajenda yake inayozingatia kuwavutia wawekezaji wa kigeni katika taifa hilo la kwanza kwa kuzalisha kakao duniani. Moto ambao umetokea jana katika kituo cha kupokea wahamiaji katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, umeua watu 8 wakiwemo walinzi wa kituo hicho na kujeruhi wengine zaidi ya 170, shirika la Umoja Mataifa kwa ajili ya wahamiaji IOM limesema. Idadi ya watu waliofariki katika moto huo ambao haujulikani chanzo chake inaweza kuongezeka. Mkurugenzi wa IOM katika kanda ya Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika, Carmela Godo, amesema katika taarifa kwenye Twitter. Haijulikani wazi ni watu wangapi walikuwa katika kituo hicho. IOM ilitoa huduma ya afya ya dharura kwa waliojeruhiwa. Zaidi ya watu 90 miongoni mwao walikuwa katika hali mbaya. IOM iligawa pia chakula kwa waathirika, Godo ameongeza. Shirika hilo linakadiria kwamba maelfu ya wahamiaji walikwama nchini Yemen baada ya hatua za kukabiliana na janga la virusi vya korona kuchukuliwa katika eneo la Ghuba na pembe ya Afrika. Pamoja na wakimbizi, wahamiaji 100,000 huwasili Yemen kila mwaka kwa kutumia usafiri wa bahari wakitokea pembe ya Afrika, wakitarajia kusafiri kuelekea kaskazini kwenda taifa tajiri la Saudi Arabia na kwingineko.
Nam, mara baada ya kusikiliza habari za dunia hivi sasa, moja kwa moja tunaelekea katika ripoti zetu na tunaanzia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Kisangani, mkoa wa Tshopo. Ni kwamba wananchi wa mji huo wamesema kwamba kwa hivi sasa wanaishi kwa wasiwasi kutokana na ukosefu wa usalama katika mji wao. Austere Malivika anaripoti kamili.
Hii mambo ya insécurité ku town ya Kisangani, baba journaliste, inaanja ogopesha sana.
Wakazi katika mji wa Kisangani, mji mkuu wa Tshopo upatikanao pembeni ya mto Kongo, walalamikia hali ya ukosefu wa usalama katika mji wao ambao kwa muda mrefu ulikuwa ukiishi katika ukimya, lakini kwa sasa mauaji ikifanyika na watu wasiojulikana wakiwa na silaha na watu wakikutwa wamenyongwa. Jeri Lobo ni mkazi wa Kisangani.
Mie nazalika Kisangani, najua hii town mzuri. Kisangani haikuzoea na hii maneno hii, tukaishi masiku ya insécurité iko tu, utalamuka usubuhi nakuta maiti balitupa kunjia tel, utakuta mauti banatupa kunjia hivi, watuka mauti banatupa kunjia hivi, inaanja ogopesa sana sana sana. Njo maana tunaomba na wakubwa waangalie maneno mzuri juu watoto wa Kisangani awazoe na hii maneno ya insécurité, ya kuchinjana, ya kuua watu, ya makude bal kupika saa yote, inaanja kutogopesha sana, ndugu journaliste.
Kisangani ambako siku zilizopita watu wenye silaha waliingia mjini kwa saa za mchana wakiwa na silaha na wengine Wakiwa na mishale. Tresor Butamba.
Tunajiuliza kuhusu uwepo wa Maimai Simba Kisangani, na inazurumu sana ukimya, inazurumu ukimya. Hatujue kama walifika Kisangani kufanya nini, walipita njia kani, ijapokuwa tuna ma service intelligence yenye nahusika na kuchungua mambo kama na hiyo kwa, lakini tunashangaa kama wanafika mpaka Kisangani, wanafaa fujo, wanaua watu na wakubwa wa nchi hakuna kila kitu yenyewe wanafanya mpaka hivi.
Ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa imekuwa ni zoezi kwa wananchi wale wa mji wa Kisangani, wao ambao waliishi kwa ukimya kwa muda mrefu, wakishangazwa kuona mauaji yakifanyika kwa saa za usiku na hata kusikia mlio wa risasi miongoni mwa wananchi. Tulizungumza naye Jacques Claude Fundi mitaani Kisangani.
Kisangani ni mgine imezoea kimya sana. Wakati ukosefu wa usalama umekuwa namna hiyo, inasumbua sana. Ndio kusema naomba kuangalia ile maneno nimetoka kutaja hapa kusudi kurudisha amani na kimya katika mji wetu wa Kisangani.
Upande wa serikali ya mkoa wa Tshopo wakiomba ushirikiano wananchi kwa kumaliza ukosefu wa usalama huo ambao kwa sasa umejitukiza Kisangani, mji uliokuwa na ukimya katika baadhi ya miji mingi ya mashariki mwa Kongo. Hoser Malivika, Kumekucha Afrika, Goma.
Unasikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka hapa Washington DC. Patrick Nduwimana anaendelea kukusomea habari zaidi za dunia.
Tukiendelea na habari zaidi za dunia, waasi wa Kihouthi nchini Yemen walitumia ndege zisizokuwa na rubani na kurusha makombora kwenye vituo vya mafuta vya Saudi Arabia jana. Kituo cha mafuta cha mji wa Ras Tanura ambacho ni muhimu sana kwa kusafirisha nje mafuta nacho kilishambuliwa katika kile Riyadh imekitaja kama shambulizi lililofeli kwenye usalama wa nishati ulimwenguni. Wakitangaza mashambulizi hayo, waasi wa Kihouthi ambao wamekuwa wakipambana na majeshi ya ushirika yanayoongozwa na Saudi Arabia wamesema pia walishambulia vituo vya kijeshi katika miji ya Dammam, Asir na Jazan. Wizara ya nishati ya Saudi Arabia imesema ghala ya mafuta ya Ras Tanura, kituo cha kusafisha mafuta na kituo kikubwa zaidi cha kupakia mafuta kwenye pwani kilishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani kutoka baharini. Wizara ya ulinzi ya Saudi Arabia nayo imesema ndege hiyo ilidhibitiwa na kuharibiwa kabla ya kufikia lengo lake. Wizara ya ulinzi imesema kombora la masafa mafupi lilianguka karibu na eneo la makazi linalotumiwa na kampuni ya mafuta ya serikali Aramco, ambayo ni kampuni kubwa ya mafuta duniani, na kuongeza kuwa hakuna shambulizi lililosababisha hasara au kupoteza mali. Wabunge wa Libya kutoka pande zote zinazozozana waliwasili jana katika mji wa Sirte katika kikao cha wiki hii kujadili pendekezo la serikali ya umoja. Bunge liligawanyika kadhalika na taasisi nyingi za serikali tangu lichaguliwa mwaka 2014 wakati Libya iligawanyika kati ya vikundi vinavyogombana mashariki na magharibi mwa nchi. Mkutano wa wiki hii unajadili namna ya kutoa imani kwa serikali iliyotangazwa na Abdul Hamid Dbeibah aliyeteuliwa kama waziri mkuu mwezi uliopita kupitia mazungumzo ya kisiasa yaliyofanyika mjini Geneva chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Chini ya mchakato huo, serikali ya waziri mkuu ina lengo la kusimamia tu maandalizi ya uchaguzi unaopangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu na baadaye kuwaachia madaraka viongozi wapya watakaochaguliwa.
Mzozo wa kuzuiliwa kwa mahindi ya Tanzania na Uganda kuingia nchini Kenya umeendelea kuzusha maswali mengi katika kutekeleza mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwishoni mwa juma, naibu waziri wa kilimo wa Tanzania Hussein Bashe alisikika akilalamikia serikali ya Kenya kwamba imekiuka utaratibu wa kushughulikia madai ya Kenya kwamba mahindi ya Tanzania na Uganda yana vimelea visivyofaa kwa matumizi ya binadamu. Nimezungumza na Dkt. Timothy Sadera na kwanza nikamuuliza, je, hili lina madhara gani kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Suala lenyewe kwa kweli ni jambo ambalo sio la kufurahisha, tukikumbuka ya kwamba baada ya utafiti wa viambukizi hivi ama aflatoxins ambazo zimepatikana kuwa kwenye mahindi haya, ni jambo ambalo lastahili kutiliwa mkazo, kwa sababu hapa tuwazingatia maisha na afya ya binadamu. Maanake imesemekana ya kwamba yaweza kusababisha vifo kwa wanadamu na pia kwa wanyama. Kwa hivyo ijapokuwa yaonekana kama ni vita vya kitaifa, majirani, kitaifa, kiuchumi, lakini pia tuangalie upande mwingine, tuone ya kwamba afya ya wanadamu ni muhimu.
Sasa kile ambacho kinaonekana, Tanzania inaona kama vile ni hali fulani hivi ya ule mvutano ama kushindana katika swala la kibiashara. Uganda japokuwa bado hawajazungumza sana swala hili, hili linaleta tafsiri gani katika mtengamano mzima wa Afrika Mashariki?
Yaonekana ya kwamba yaweza kuleta utengano. Hebu tukumbuke pale mwaka 2017 wakati ambapo pia kulikuwa na mzozo kati ya Kenya na Tanzania, na pia tunaona ya kwamba ni jambo ambalo limekuwa likifuatiliza, lakini upande wa Uganda bado hawajazungumzia. Ninachoona ni kwamba urafiki na uhusiano wa kibiashara utaweza kuendelea kuzorota, lakini umuhimu ni kwamba kule kuaminiana ndiko kwa muhimu. Ikiwa bwana atalaumu hapa aseme ya kwamba Tanzania wanafanya hivi, bwana mwingine Kenya alaumu aseme Tanzania wanafanya jambo hilo. Kwa hivyo kwa usawa na kisayansi ni vizuri mambo haya yaangaliwe, na pia Food Services waweze kuangalia, Food Authority waweze kuangalia na kujua, je, ni kweli ili kurejesha uhusiano huu kati ya mataifa ya Afrika Mashariki na kwa umoja yakaweze kufanya kibiashara pamoja.
Nini kinatakiwa kufanyika ili kurejeshwa hali ya kuaminiana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki? Maanake matukio kama haya yanaonekana yamekuwa yakiendelea.
Jambo la kwanza ni kuwa na upatanisho wa wanasayansi. Vyuo viweze kufanya utafiti wao kuleta kati ya chuo pengine vyuo vya Dar es Salaam Tanzania na pengine Uganda na hata Afrika Mashariki kwa jumla, waweze kurudiana na kusema ya kwamba je, viambukizi hivi vyaweza kusambazwa kwa jinsi ya kuweza kudhuru maisha ya wanadamu. Kwa hivyo wakija na uamuzi mmoja na wakubaliane bila kutia siasa, waseme ya kwamba tudhamini maisha ya wananchi, lakini sio uchumi sana. Jambo hilo litaweza kuleta upatanisho, litaleta kuaminiana na pia litaleta watu waweze kufanya kazi wakiwa kwa moyo safi. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kujitokeza hapa la muhimu ni kwamba kama vyakula vyaonekana kuwa vina sumu, basi vyakula vile havistahili kuliwa, vyastahili kuchomwa ama vyastahili kutupwa. Maanake havitakuwa na faida kuwapatia wanyama, kuwapatia wanadamu wakauawe. Kwa hivyo mambo haya mawili kama yanaweza kuzingatiwa na kuangaliwa na serikali zote, basi watu wanaweza kuishi vizuri, nchi zaweza kufanya biashara vizuri bila kuwa na kijicho na jingine.
Ni Dr. Timothy Sadera akiongea na Kumekucha Afrika. Tunaomba radhi kwa sauti hiyo ya simu. Hii ni kutokana na sababu za kiufundi. Matangazo ya Kumekucha Afrika pia yanasikika kupitia redio mbalimbali washirika wetu, ikiwa ni pamoja na Redio Chuchu na Hits FM visiwani Zanzibar, TKFM Tanga Tanzania, na Sayare Redio huko Eldoret Kenya. Tunasikika pia kwenye mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tunarejea na ripoti za waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari na makamu wake Yemi Osinbajo wamekuwa watu wa kwanza kupatiwa chanjo, ikiwa ni njia ya kuwahakikishia wananchi kuwa chanjo ndiyo kinga mwafaka dhidi ya virusi vya korona. Nigeria wiki iliyopita ilipokea chanjo ya COVID-19 ikiwa ni mwanzoni mwa awamu ya pili mapambano dhidi ya janga la virusi vya korona, huku kampeni ikiendelea kuelimisha raia kuhusu COVID na hatua za msingi za kuchukuliwa kujizuia na maambukizi. Baada ya kupokea chanjo, Rais Buhari amewasihi wa Nigeria kutumia fursa ya kupatiwa chanjo ili kujikinga na COVID-19. Mwandishi wetu wa Lagos, Nigeria, Collins Atohengbe anaripoti zaidi.
Rais Buhari na makamu wake Osinbajo walikuwa wa kwanza kwenye orodha ya viongozi wa siasa Nigeria kupatiwa chanjo kama njia moja ya kushawishi wananchi kuchukua chanjo hiyo ni mahsusi kwa ajili ya kujikinga na janga la COVID. Mara baada ya kupatiwa chanjo hiyo, Rais Buhari alitumia fursa ya kuomba raia wa nchi hiyo kutumia fursa hii muhimu ya kupatiwa chanjo ili kujikinga na virusi vya korona kama yeye alivyofanya pamoja na makamu wake.
I have received my first jab and I wish to commend it to all eligible Nigerians to do same so that we can be protected from the virus.
Mwenyekiti wa kamati ya rais juu ya COVID-19 Boss Mustapha amesema hatua ya rais na makamu wake kupatiwa chanjo inayoonyesha dhahiri kuwa uongozi wa Nigeria wameonyesha imani yao kwa chanjo zilizoagizwa kutoka nje na kwamba hazina madhara.
Mr. President and the Vice President demonstrated leadership by offering themselves for the Nigerian people to believe in the safety and the efficacy of the vaccines that we have procured.
Awali katika hospitali ya taifa mjini Abuja, madaktari wanaosimamia matibabu kwa wagonjwa wa virusi vya COVID walipatiwa chanjo hiyo. Cyprian Nkong ambaye alikuwa Mnigeria wa kwanza kupatiwa chanjo dhidi ya COVID-19 amewataka wa Nigeria kufuata mfano wake wa kupatiwa chanjo pia.
Being the first means I also want at least 70% of the nation to get vaccinated as well. No reaction. I will just say a slight pinch where I got the jab, and that's it.
Mwishoni mwa zoezi hilo la kutoa chanjo, Rais Buhari ametoa wadini kujiunga katika kampeni za kuwashawisha wa Nigeria wengine kuchukua chanjo hiyo kwa sababu ya usalama wao wa kiafya.
I urge all state governments, traditional and religious leaders to take the lead in the mobilization effort within their environment and spheres of influence.
Ombi la Rais Buhari kwa Wanigeria kujipatia chanjo dhidi ya COVID-19 ni kwa sababu ya tabia ya kawaida ambayo Wanigeria wengi wameonyesha hapo kabla dhidi ya utumiaji wa chanjo kutokana na imani kwamba chanjo zinaathiri mbaya dhidi ya afya, haswa afya ya uzazi ya binadamu. Kwa sasa mpango wa kuwachanja madaktari na wafanyakazi wa afya unaendelea. Kutoka Lagos, jina langu ni Collins Atohengbe kwa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, leo katika makala ya jamii na maendeleo, dini mbalimbali duniani zinachukua jukumu la kutoa hamasa kwa umma kuhusu haki za kimsingi na amani pamoja na uongozi wa kisiasa. Nchini Kenya, kanisa Katoliki limekuwa likieleza katika kuelimisha wafuasi wake kudai huduma za uongozi bora na hata kuwakataa viongozi mafisadi. Mwandishi wa Mombasa, Josephat Kioko, anatupasha zaidi katika makala hii ya jamii na maendeleo.
Huu ni mkusanyiko wa waumini wa kanisa Katoliki wanaokongamana hapa, wanatoka mtaa mmoja, lakini kinachowaleta pamoja ni kanisa. Wamebuni vikundi vidogo vidogo wanavyoviita jumuiya, kipindi maarufu Kwaresma, na pia mfungo wa muumini kuuchagua mwenyewe. Ni wakati wa kipindi hiki ambapo kanisa Katoliki hushauri waumini wake kujifunza mengi, hasa katika utawala wa kiserikali na kudai haki wanazostahili kupata kikatiba. Kanisa hilo lenye wafuasi wengi zaidi duniani linaamini haki za kibinadamu zinastahili kuheshimiwa hata na serikali.
Sisi kama wanajumuiya ama kama Wakristo,
Nilipowatembelea waumini hawa magharibi mwa mji wa Mombasa, niliwapata ndani ya mafunzo haya. Hapo walikuwa wanajadili kuhusu namna ya kupigana na ufisadi ndani ya nchi yao.
Ikiongozwa na maaskofu wa Katoliki Kenya, kampeni inahimiza kupiga ufisadi vita vya kuamsha dhamiri za waumini unaoongozwa na uaminifu na uadilifu. Kampeni ya Kanisa Katoliki kupigana na ufisadi imepata mafanikio gani nchini?
Katika Kenya hapa corruption wanapigana na wanazidi tu bado kupora pesa. Ikiwa niko na pesa naweka bilioni 14 kwa court, alafu nawachiliwa, sichukuliwa hatua. Bado tutaendelea, hakuna hatua yote tumepiga.
hata wabunge wengine wamestakiwa, DCI anafanya kazi, hata hapa po tuliona mkurugenzi alistakiwa. Kwa hivyo tumepiga hatua. Hayo ndiyo yangu.
Nadhani vita dhidi ya ufisadi kuna mapengo, kana kwamba mahakama inachukua muda mrefu kuwafunga wale washtakiwa, na pia bond ambao wale washtakiwa wanapewa bond ya pesa kidogo. Unapata mwanasiasa ako kwa sakata milioni 20 anatolewa na bond ya 50,000. Kwa hivyo hiyo pia ni pengo kwa upande wa mahakama.
Ulivyowasikia hapo, kunakuwa na kipindi cha maswali na majibu.
Lakini la mno zaidi kushauriana namna ya kuboresha uongozi wa taifa. Kutokana na kisomo cha miaka mingi, maaskofu wa kanisa hilo wanajivunia kutoa elimu ya maana kwa waumini na raia wengine ndani ya nchi zao.
Wanakijiji walitambua makosa waliofanya ya kumchagua kiongozi mfisadi kusimamia hazina ya mazao na wakaamua kufanya uchaguzi mwingine. Walimchagua mwanamke mfanyabiashara ambaye mwanzoni walikuwa wamemkataa. Aliweka mikakati mipya ya kuimarisha hatua za kufufua uchumi na kujitosheleza kwa chakula.
Unapokuwa na msimamo dhabiti, jambo linapopitishwa na ni baya, lazima Wakristo watakataa. Hiyo kuwa na msimamo dhabiti inaweza saidia pakubwa sana. Asante.
Kwa sababu wale wanasiasa ambao walikuwa wanazunguka zunguka kanisani wakitoa pesa za harambee, saa hii baraza la maaskofu waliwakataza. Hakuna mwanasiasa anaruhusiwa kutoa pesa za harambee kanisani.
Mara kwa mara wanatoa hamasa kwa wananchi namna ya kumchagua kiongozi anayefaa kuongoza. Na ni baada ya mafunzo haya ya kushauriana, nimezungumza na baadhi yao.
Kwa majina naitwa Phyllis Souza. Hakika kusema ule ukweli, katika hali ya ukiukaji wa haki katika nchi hasa tunaziona sana, lakini nashukuru Mungu katika kanisa wanatufundisha kidogo kuhusu mambo ya maadili mema na yeye umuhimu wake katika taifa ni nini, ili tuone haki zetu zimeweza kutimia vile Mungu anataka katika maisha yetu.
Kuna hatua chache kivyangu naona tumepiga. Hatua ya kwanza ni kushtakiwa kwa wale wakubwa serikalini, wanapenda kusema samaki wakubwa wakubwa. Tangu kuzinduliwa katiba mpya tumeona hata wanasiasa shupavu wale mashuhuri pia wameshtakiwa na kupelekwa kotini.
Kwa sababu ufisadi ndio umefanya nchi yetu ya Kenya haiendelei, na ni lazima tutafute mbinu zote za kumaliza ufisadi. Ukiangalia amri 10 za kanisa, usiibe. Kwa hivyo zinakataa mambo kama haya ya ufisadi. Wamechukua hatua za kisawasawa.
Constant Aondo ni kiongozi ndani ya kanisa hilo, pia miongoni mwa walimu wa mafunzo ya kidini.
Kanisa kwa miaka mingi limekuwa likikosoa serikali, limekuwa likitoa ushauri kwa serikali. Miaka ya Kardinali Mwana wa Nziki alikuwa katika mstari wa mbele. Huwa wanasema yale ambayo yanatukia, wanaonya serikali na wanaonya wananchi wote kwa ujumla. Maanake kanisa halina upendeleo, linapenda uwazi.
Ni kwa nini mafunzo haya yanasikika sana tunapokaribia kipindi cha uchaguzi hapa Kenya?
Ni muhimu kwa sababu kanisa naona kwamba ndio nafasi ya pekee ya kuweka watu wake katika hali ya tahadhari. Katika kipindi cha uchaguzi mara nyingi kunatokea mchafuko, watu wanahongana. Sasa kanisa huwa linataka kutahadharisha watu wake kwamba msipojihadhari jambo kama hili linaweza likatokea, na likitokea ni baya.
Kasisi Moses Nkurunziza kutoka Uganda nimempata nchini Kenya na kumuuliza kauli yake kuhusu mchango unaotolewa na kanisa hilo kuelimisha umma.
Ni jambo nzuri. Lazima watu watambue haki zao kusudi wakiamua kufanya jambo ama wanapofanya uchaguzi katika nchi yao wawe na ujuzi haki zao kama binadamu, haki zao kama Wakenya, ndio waweze kutekeleza majukumu yao ya kisiasa na majukumu mengine kama Wakenya.
Josephat Kioko, makala ya jamii na maendeleo, VOA Mombasa.
Msikilizaji ulijiunga nasi hivi sasa, unasikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika na ufuatao ni muhtasari wa habari unaosomwa na Patrick Nduwimana.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameomba ghasia zipunguzwe nchini Afghanistan kwa kipindi cha siku 90 na kuwepo juhudi mpya za kusaka amani zinazosimamiwa na Umoja Mataifa, huku akionya kwamba Marekani inaweza kuondoa wanajeshi wake wote baada ya tarehe mosi Mei. Mfululizo wa milipuko mikubwa katika kambi moja ya jeshi iliyoua watu 15 nchini Equatorial Guinea jana ni matokeo ya uzembe unaohusiana na matumizi ya baruti. Rais wa nchi hiyo Teodoro Obiang Nguema amesema. Watu wengine 500 walijeruhiwa katika milipuko ambayo iliutikisa mji wa Bata. Wizara ya elimu ya Senegal imesema kwamba shule nchini humo zitafungwa mpaka Machi 15 kutokana na maandamano ya ghasia kwa siku kadhaa ambayo yamesimamisha shughuli za mji mkuu Dakar. Chama tawala nchini Ivory Coast kimeshinda asilimia 58 ya viti katika uchaguzi wa bunge, matokeo yameonyesha jana, na hivyo kuimarisha nguvu ya Rais Alassane Ouattara kuendelea na ajenda yake ya kisiasa.
Mpaka hapa ndiyo nakamilisha matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, msimamizi ni Khadija Riami, mwongozaji ni Dieudonné Shubahiro. Nimeshirikiana na mwenzangu Patrick Nduwimana. Naitwa Idi Ligongo na ninakutakia amani na upendo popote pale unapotusikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.